Yes, Waswahili husema ukitaka kujua biashara inayolipa au biashara imemlipa mtu, mtazame kwenye vitu viwili.
Hi nataka kuongea watu biashara kwa nyumba nzima
Kitu cha kwanza kabisa, mtazame mwendo wake jinsi anavyotembea, na kitu cha pili, mtazame jinsi mtu yule anavyoongea.
ya na pia
Hivyo vinaweza vikakuambia kabisa huyu mtu kitu anachokifanya kinamlipa. Leo kwenye Business Battle kutoka thejinnaz platform tuna battle kuhusiana na ile kitu ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.
nilikuwa niliweza kusikiliza na ni rahisi kuingia watu wengi wanafanya picha kupitia
Muda huu hapa tumeona clip fulani ya Harmonize akiendelea kumuomba msamaha Kajala na kuongea vitu vingi sana ambavyo watu wengi walikuwa hawajawahi kuvijua.
kuonyesha
Mojawapo ya kitu ambacho kakiongea ni kwamba kuna kipindi aliwahi kuishi kwa Kajala. Harmonize amekuwa akiweka vitu vyake wazi, lakini kitu kingine ambacho tumekiona kwenye clip ya Harmonize, tumeona gari mbili ambazo plate number zake zimeandikwa jina la Kajala, akiwa anamaanisha mtoto wa Masanja ambaye anachanganya sana kichwa chake.
sio kuishi vizuri, lakini kwamba yeye eti nyumba
Kiukweli leo nilitaka tubatu kuhusiana na gharama za Range Rover.
na pia mtu simu
Kwa mtu anayejua gharama za gari hizo hapo mbili, anaweza akatuambia hapo kwenye comment, mpaka zinaingia na usajili na kila kitu, anaweza akatuambia hapa kwenye comment.
gari zilikuwa ni kwa sababu gari nyumba kidogo inaishi
Na je, swali letu lingine tunajiuliza, muziki unalipa kiwango ambacho mtu anaweza akafanya vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja?
nyumba kidogo
Inaonekana basi biashara ya muziki anayoifanya Harmonize inamlipa sana, kiwango cha kuweza kutoa pesa nyingi ambazo zinaenda kwenye sehemu ambayo sio ya mzunguko tena, zinaenda kwenye matumizi ya luxury.
kila kitu kuna haki ili all I want to say
Inaonekana wazi kwamba jamaa yuko na mtaji mkubwa sana wa kuendesha biashara yake ya mziki, kwa sababu ninavyoelewa biashara kama biashara inahitaji discipline kubwa.
nyumbani ishi maisha mtu karibu
Ndio maana ukiangalia kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao hawatumiagi hesabu kubwa sana, na watu wengine ambao wanapenda biashara za maduka. Mtu anaweza akawa na duka lake, anakuwa baadhi ya pesa zinazopatikana kwenye duka anaenda kujenga, pindi ambacho ile biashara inakuwa haijakuwa, nyumba ikiisha na duka linakuwa limeisha. Kwa nini? Kwa sababu pesa anayoipeleka kule kwenye nyumba haiendi kuzunguka, inaenda kufa pale pale kwenye nyumba. Kwa hiyo ni wazi kwamba huenda angezungusha kwanza na kupata faida kubwa zaidi, akachota faida duka likiwa bado lina mizizi imara, huenda duka lingeendelea kuendelea. Lakini kwa upande wa Harmonize tunaona kabisa anafanya vitu vikubwa kwa ajili ya mwanamke wake. Kiukweli ni kitendo ambacho nimepitia comment, nimeona watu wengi, wadada wengi wameonekana kuguswa na kitendo kile, jinsi Harmonize anavyoomba msamaha kwa Kajala. Nyuma kuna gari mbili aina ya Range zenye thamani ya juu kabisa, moja nyeusi nyingine nyeupe. E bwana, kama kuna mwanamke anaweza akaomba msamaha kwa njia hiyo akachomoa, hatujui Kajala yuko vipi au yuko na moyo gani, lakini kama Harmonize amefanya kweli hivyo, basi anampenda kweli Kajala, na kama ni njia ya kujiingizia kipato zaidi, kuweka bosheni za magari, anatakiwa amlipe Kajala kwa sababu anatumia jina la Kajala kuweza kujipatia stream kwenye mitandao hiyo ambayo anauza mziki wake, kupata viewers na kukimbiza YouTube, kwa sababu sasa hivi ukiangalia YouTube bwana Harmonize ndio yuko pale juu. Diamond ameshindwa kufika namba 1, ngoma yake hii ya mwisho ambayo ameiachia ya Sona. Ni mapinduzi makubwa sana, na kama ni akili za biashara anazitumia ni safi, lakini leo nilitaka tubatu tujue kuhusiana na bei. Kwa mtu anayetambua bei ya hizo range mbili ni kiwango gani? Zeni tuambie watoto ambao wanapambana kwenye game ya mziki ambao hawajapata njia, wajaribu kujibrandi vizuri, kwa sababu mziki unalipa sana. Kama ndio hivyo, kwa sababu ni wazi kwamba washikaji wanapiga zao noti, wanapata matangazo, wanapata huko wanakouza mziki wao kwenye mitandao huko ya kijamii, Boomplay na mitandao mingine mingi ambayo inauza mziki, watakuwa wanavuna pesa nyingi ambazo zinawafanya wafanye vitu kama hivi wanavyokuwa wanafanya. Kiukweli nilitamani kujua bei ya hizo range. Kwa mtu ambaye anajua anaweza ka comment pale, gari kama hiyo mpaka inaingia Tanzania na vibali vyote inaweza ikawa ina kosti bei gani. Lakini kikubwa ambacho naweza kuambia hapa, hii range Kama Range ambazo mnaziona, ya kwanza kabisa iligunduliwa mwaka 1967, ndio toleo la kwanza lilitoka, na hii ilisampuliwa kutoka kwenye gari aina ya Land Rover. Umeona bwana? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa kuanzia mwaka 1967 brand hiyo hapo inafanya vizuri kabisa, na gari zao ni za moto, ni gari fulani hivi mishipa ni zimekaa vizuri, yani ukivimba mule ndani unaonekana kweli umevimba, mdau wangu, si unajua. Kwa hiyo ni hivyo tu, na hii hapa ni thejinnaz, na hii ni business battle, battle fulani la uhakika tu, battle kuhusiana na hicho kitu bana. Tuendelee kupambana na sisi tuwanunulie watu wetu vitu kama hivyo. Kiukweli mwanamke anapaswa kutunzwa bana. Harmonize ubabe ni mwingi, tunakubali.